Mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Halfan Mwenge ya kutokea mtaa wa Kawawa mkoani Kigoma.
Hongera kwanza kwa kufika airport kwa ajili ya kumpokea mgombea ubunge.
Ya kwanza nashukuru, ni jambo zuri na ni kitu ambacho nilitegemea na nilitarajia na ni kitu ambacho nilitamani kitokee. Kwa sasa hivi najisikia faraja na nimefika mapema sana, saa 1 mimi niko hapa namsubiri mheshimiwa.
Kweli?
Yeah, serious.
Umesema ni kitu ambacho ulikitegemea. Kwa nini ulitegemea kama jina la Baba Levo litarudi?
Ya tulitegemea kutokana na yale ambayo ameisha kuwafanya kipindi akiwa diwani, na kitu kikubwa zaidi tunaangalia kama aliweza kufanya akiwa upinzani, the way ikaja Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ni dola, tunaamini atafanya makubwa zaidi ya pale alipokuwa diwani. Yeah.
Wewe kama kijana, mategemeo haswa unayotegemea kutoka kwa Baba Levo ni nini?
Ya kwanza mi kama kijana nategemea vitu vingi sana kutoka kwa Baba Levo, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ana inspire vijana wengi kuanzia alipoanzia mpaka the way alipofikia. Ni kwamba ni mtu ambaye anaweza kufanya makubwa zaidi na amejaribu kuyafanya kuanzia kwenye masuala ya kisiasa, amejaribu kuwaonesha vijana kwamba tunaweza, na kupitia yeye tumejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa imani yangu ni kitu kizuri na tunaamini kupitia Baba Levo wengi tutajifunza sana kupitia yeye.
Unadhani Baba Levo akifanikiwa kuwa mbunge wa Kigoma mjini, kitu gani kinaweza kikabadilika haswa kwa vijana?
Ya binafsi naamini amekwisha fanikiwa, ni kusubiri tu kuapishwa. Yani ukiangalia mwitikio wa watu wanavyomkubali kuanzia vijana, wakina mama, kikubwa tusubiri tu muda uamue. Kwa swali lako ulivyouliza ni kwamba tunatarajia matarajio makubwa sana kwa Baba Levo. Vitu vingi atafanya, si ndio? Amewahi kufanya vitu vingi. Kwa mfano kama watu wa Mwanga amewapa barabara, kawapatia masoko. Leo hii Mwanga inawaka, yani usiku kama mchana. Kwa hiyo tunaamini kwa jimbo hili alifanyia kazi, yani hiyo haina mashaka sana kwa Baba Levo. Tunamwamini sana.
Kufa.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza moja, mimi ni mjumbe wa UWT. Moja, nilikataliwa kupiga kura kwenye kata yangu kwa sababu ya kumtaja tu mimi nampigia Baba Levo nikakataliwa. Tumekataliwa watu 69 kumpigia kura Baba Levo, lakini tunashukuru Mungu tulikaa nyumbani, lakini leo Mama Samia tunamshukuru katurudishia Baba Levo. Tunapenda, yani tuna furaha, yani nina furaha mpaka nazimia naona.
Ukiona Chama cha Mapinduzi kikishinda uchaguzi kwa uwepo wa Baba Levo katika jimbo? Ukiona Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushinda uchaguzi kwa uwepo wa Baba Levo?
Saa 2. Yaani saa 2 hasa kwenye kata yetu saa 2 toka sehemu imeanza Tanzania, kata yetu sisi huwa ni ya kwanza, hatujawahi kumwangushaga diwani wala mbunge.
Sasa ni rasmi, yeye ni mgombea. Una lipi la kumwambia?
Baba Levo mimi sina cha kumwambia kwa sababu yeye mwenyewe ni jeshi. Watu wana haha baba. Mtu kaingia kimya kimya jana. Bila mapokezi bila nini. Naoni kama anamuogopa. Sasa wote
Tukimpokea leo tunampeleka wapi?
tukimpokea leo tutajua hapa hapa. Yaani leo sisi wote tumekuja, tukishampokea ndio tutajua tunaelekea wapi. Maana sisi tunajiuliza tukimpokea tunampeleka wapi? Kama tutaenda naye yaani popote.
Muda wa ndege kuzunguka naye tu.
Yaani popote. Akisema tukakae ile Kitanganyika sawa tu.
Kabisa.
Safi, heshima yako.
Aya, asante sana, nakushukuru.
Asante, hongera sana kwa kufika.
Asante sana. Asante sana.
Natamani kujua kwa sasa hivi kwanza unajisikiaje baada ya Baba Levo jina lake kurudishwa kuwa mmoja kati ya wagombea atakayegombea kupitia chama cha CCM?
Kwa kweli nimejisikia furaha sana baada ya kusikia Baba Levo ameweza kurudishwa kuwa mgombea katika jimbo la Kigoma mjini. Nimejisikia furaha sana kwa sababu tumeona ni kipenzi cha watu na watu walikuwa wanategemea kwamba jina lake ndio lingerudi. Kweli mbunge aliyekuwepo amefanya vizuri, lakini waliona sasa kwamba tunataka tubadilishe tuweze kupata mbunge mwingine ambaye ni kijana, ambaye ni machachari. Na kweli watu wengi wamewiwa na wamefurahi sana kuona kwamba ameweza kupitishwa, jina lake limerudi mjini.
Umesema umefurahi sana jina lake liliporudishwa. Kilichokufurahisha hasa wewe ni nini?
Kwa sababu tumeona kwamba atakuwa ni mchapakazi mzuri, maana tuliona kwamba tangu alipokuwa kama diwani kuna mambo maendeleo mengi aliweza kupatikana katika kata yake, na tunaamini ya kwamba kwa sasa hivi katika jimbo letu la Kigoma mjini najua tayari tutapata mtetezi kwamba katika yale mambo ambayo yalikuwa bado hayajakamilika sasa yanakwenda kukamilika, na ndio sababu tumepata furaha ya kwamba kwa sababu amerudi tumepata msemaji ambaye ni mahiri, kwa sababu anajiamini katika kile anachokuwa anakiongea na anachokifanya. Kwa hiyo ndio sababu hiyo imeleta furaha sana kwetu katika jimbo letu la Kigoma mjini.
Ndio, unatamani kitu gani cha kwanza aanze kukifanyia kazi endapo atafanikiwa kuwa mbunge?
Sisi tunatamani kwanza, unaona katika jimbo letu la Kigoma mjini yapo maeneo mengi ambapo barabara bado ni tatizo.
Kwa sababu kwa umeme sasa hivi tunaona tatizo limeisha. Kwa hiyo naomba angeanzana kwanza na barabara, tukahakikisha barabara zote za mitaani zinapitika, kwa sababu ndio ambazo zinatoa huduma katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo tungefurahi kwamba hicho ingekuwa kipaumbele katika jimbo letu la Kigoma mjini, na pia kuendelea tuweze kupata madawati na madarasa ya watoto wetu waweze kusoma, waweze kupata madawati katika mashule zetu. Itapendeza sana.
Kwa hiyo Oktoba tunatiki.
Yaani kwa kweli tunarundika, sio kutiki, ni kurundika kura kwa Baba Levo na kwa mama yetu Mama Samia. Ni kura zote tunataka tuwapige mitano tena, tunarundika yani. Maana vijana wote wamesema wanamrundikia, wakina mama, wakina baba na vijana. Yaani ni kipenzi wa watu wote. Rika zote tumempenda.
Mbali na hilo, mlikuwa na uwezo kama wananchi ama wanachama mbalimbali wa kwenda kusubiri wakati ule wa kampeni ndio muwe naye kushirikiana naye. Sasa naona wengi mmekuja hapa airport kwa ajili ya kumpokea. Mnaweza kutuambia ni kitu gani hasa ambacho kimewasukuma mpaka mnamsubiri hapa kwa ajili ya kumpokea?
Kwa sababu kwa kweli baada ya kusikia kwamba jina lake limerudi na tumefurahi sana. Tukaona kwamba tayari yule mtu kipenzi cha watu waliokuwa wanamtazamia amefika. Kwa kweli tumeona tuje tumpokee kwa nderemo, akijua kwamba tulikuwa tuna hamu naye. Na ndio sababu wanachama na bado wanaendelea kuongezeka kufika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuja kumpokea.
Nini mnatarajia kukifanya baada ya mapokezi haya kwa siku ya leo?
Baada ya mapokezi haya tukishampokea, tutafanya maandamano kuwaonyesha mji kwamba tayari mgombea wetu amefika, na tunahakikisha ndio mbunge wetu wa Kigoma mjini. Hatuna mbunge mwingine. Ni mbunge huyu ambaye tunamtazamia sasa, ambaye anakwenda kupeperusha jimbo la Kigoma mjini, mbunge wa CCM ambaye ni Baba Levo.
Ukipewa nafasi ya kuonana na Baba Levo, ni neno gani ambalo unaweza kumwambia kama neno la mwisho kutoka kwako?
Kwa kweli kama nikipata fursa ya kuonana naye, kwanza nitampa hongera kuonekana kwamba umahiri wake ambao ameuonyesha, na ndio sababu tunakuja kumpongeza. Kwa nitamwambia kwa kweli tunakuja kukupa kura za ndio ili kuweza kuja kupeperushia na jimbo letu la Kigoma mjini tuweze kuyapata maendeleo. Na vile vile tutaomba kwamba asio kama wabunge wengine walikuwa wanakuja akichapata ubunge anaondoka. Tunataka awe anakaa hapa pamoja nasi ili aweze kujua changamoto tulizonazo katika jimbo letu la Kigoma mjini.